Abe, unaenda wapi?
Alafu wewe unaniita unaniitia nini sasa?
Unaenda wapi?
Kwa hiyo tumeanza kufuatiliana sasa hivi. Yaani unanifuatilia mpaka huku.
Ndio.
Si nilishakukataza wewe.
Nitakufuata. Unatakiwa uniheshimu kwa sababu mimi ndo nilokufundisha uchawi, mimi mkubwa wako.
Kila kitu ni siri ya moyo wangu ndani.
Unataka nini?
Vipi, mbona shule huonekani?
Nacheka nje lakini kuna kilio
Unaniuliza kama nani?
Kama rafiki yako tu.
Kama rafiki yako tuwe baba yangu.
rohoni.
Hapana.
Wewe mama yangu.
Hapana.
Dadangu.
Hakuna ajuaye ninapopitia gizani,
Haya. Changanya miguu.
Lakini elimu wajibu wako.
Nimekwambia ondoka.
maana maisha yangu yamejaa siri moyoni.
Jua elimu wajibu wako.
Kila ninaloficha ni siri ya moyo, maneno ninayonyamaza ni siri ya moyo. Hata nikisema bado naficha mengi, kwa sababu moyo wangu una siri nyingi.
Unajua kipindi nimeanza mapenzi nilikuwa nacheza namba 9. Nilikuwa nikicheza namba 9, nikifunga goli narenga kati, alafu mashabiki wanasema hey, utatuia. Mimi nilikuwa noma. Kwanza nilivyokupiga pipe ulijisikiaje kwanza? Raha, utamu. Si ndio? Mimi noma. Mimi noma, sema mimi noma. Noma. Sasa alafu Sherikani yule mapenzi yake yote nimemfundisha mimi. Kulialia kwake kote Sherikani nimemfundisha mimi. Huyo Zuchu kumpata Diamond Platnumz bila mimi asingempata. Alafu kuna kistaili fulani ulinipiga ndani pale. We. Hey. Umefundishwa na nani? Ne?
Somo.
Somo. Somo gani? Ah, basi mimi nitakusomea kitabu cha Zaburi. Huo ni zile bao nilizokupiga. Nilikuwa napiga pipe zinaingia ndani. Eh? Fresh. Umeziona? Tamu. Tamu. Tamu kweli.
Kila ndoto ni siri ya moyo wangu, ninapopenda ni siri ya moyo, ninapoumizwa ni siri ya moyo. Ndani ya moyo kuna furaha na huzuni, ndani ya moyo kuna kilio na tabasamu, yote nayabeba kimya kimya.
Wewe.
Kaka, utakuja kuniua na pressure unajua. Unajua mimi nilikuwepo wapi lakini?
Yaani mimi nakuona hapa afu uniulize eti unajua nilikuwepo wapi? Alafu siku hizi mbona kama sikuelewi?
Sasa unaniona nilikuwepo wapi unajua nini? Ah.
Alafu wewe mbona kama sikuelewi?
Sasa unielewi kivipi?
Yaani umebadilika na mambo ya maajabu maajabu yani.
Mambo ya maajabu. Maajabu gani hayo hapo nilikopo nayo mimi?
Yaani sasa hivi kwanza mjeuri. Yaani siku hizi umekuwa mjeuri. Ukiambiwa kitu fanye. Tabia gani hizo?
Sasa mimi nina utofauti gani na mwanzo lakini kaka, unanitafutia tu sababu sasa hivi. Mimi sikuelewi unavyojua. Yaani unaniambia mimi nilikuwa mjeuri, nipo mjeuri sasa hivi nina ujeuri gani? Mbona zamani nilikuwa hivi hivi tu nilivyo.
Okay, jana usiku nimekutafuta nyumba nzima sijakuona, ulikuwa umeenda wapi?
Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kupangiana, si ndio? Mtu anavotoka aage, anavoingia aage, si ndio maana yake?
Alafu wewe, hivi unajua kama mimi ni kaka yako huwezi kunijibu kiasi hicho?
Sikwambie. Achana na mimi. Wewe unaongea nini wewe? Kwa kama kakaangu.
Wewe ni mdogo wangu afu mtoto wa kike lazima nikufuatilie wewe.
Na itaendelea kubaki siri ya moyo.
Wewe.
Idrisa. Mwanangu siku nyingi sana. Kitambo shule. Yaani wewe shuleni ulikuwa unamcheza mwalimu. Ila mapenzi wewe. Idrisa ndio kumtongoza mwalimu. Nilikuwa kuangaliaga mwanangu kauli zako. Oh, mwalimu. Afu ile barua ambayo ulimtumaga mwalimu walimfikia mwalimu mkuu. Sasa mwalimu mkuu akajua ndio anatongozwa yeye sasa. Nikaanza kumchungulia dirishani pale. Mwalimu anaisoma, anatoa vimacho. Afu aliposikia ile jina la Angels la mwalimu wa kike yule. Ile Idrisa na mambo makubwa wewe. Vipi mwanangu?
Sasa mambo ya kitambo hayo bado nakumbuka tu jamaa.
Kumbuka. Mimi sahau. Michezo yako ni sawa. Nitasahau mengine baba. Ile michezo yako wewe. Wewe mwanangu nimekupigia saluti. Afu mwanangu ulikuwa unawaparuza watoto wa kike. Ulikuwa unawagonga. Ah! Wa, ule Fatuma nimekuja kumtongoza mimi Fatuma. Eti ananiambiaje? Anachonipa Idrisa wewe unaweza kunipa. Akasema Idrisa na nini jamani? Idrisa una nini wewe Idrisa wewe?
Hayo mambo ya zamani sasa hivi imebadilika.
Au vipi? Sawa mwanangu, karibu hapa ndio nyumbani. Ndio nyumbani tunapoishi hapa. Ya mwenzako nimepambana kidogo, nimeweka feni, nimeweka AC. Umeona? Nimeweka kochi hizi za gharama.
Ya, naona upo vizuri.
Niko vizuri, niko vibaya. Nimeweka shisha ndani, ndio navuta, ndio maisha yangu, unajua. Starehe gharama. Gharamia mwanangu.
Yaani wewe ubadiliki kabisa.
Nabadilika.
Ya mwanangu, kilichonileta mimi hapa. Unajua toka mdogo wako aweke mahusiano ya kirafiki na mdogo wangu, kumekuwa kuna shida sasa hivi. Unajua mdogo wangu kabadilika sana, kitu ambacho kinanipa hofu, bimaana mwanzoni hakuwa hivyo, ila toka tukawa na urafiki na mdogo wako sasa hivi kawa anajeuri, hata nikimuelekeza kitu asikii. Japo sina uhakika, ila nahisi shida inaanzia kwa mdogo wako. Hivyo wewe kama kaka yake, naomba umuelekeze mdogo wako aache kumfunza tabia mbaya mdogo wangu. Yule bado ni mdogo, isitoshe pia ni binti, nahitajika kupangilia future yake. Sasa ninapoona kwamba anaelekea pabaya, lazima ni solve tatizo hilo. Ndio kwa maana nikakufuata nije nikwambie tusaidizane kuelekeza, hawa bado ni watoto wadogo.
Hivi Idrisa, yaani umetoka Mbagala, Temeke, Ilala, Tandale, miguu yako paka kwangu. Unakuja kuniambia uchafu kama huo? Unajua ni uchafu? Nilijua unaleta biashara. Mwanangu, tufanye biashara.
Mwanangu, nimekuja na idea ya biashara. Tujenge kampuni. Uchafu kama huo? Idrisa, watoto 2000. Unakuja kuniletea uchafu katika nyumba yangu watoto 2000, Idrisa. How are you? What is this, Idrisa?
Sikiliza D. Haya ni masuala ya kifamilia. Hawa ni wadogo zetu. Kumbuka mimi yule ni mdogo wangu. Siwezi kumlinganisha yeye na biashara. Ingekuwa kwamba nimekuja hapa kwa lengo la kuja kuongelea masuala ya kibiashara, sawa. Tungeongelea biashara. Lakini yule ni ndugu yangu. Siwezi kulinganisha thamani ya mdogo wangu na masuala ya kibiashara. Laiti ningekuja hapa kuongelea masuala ya kibiashara, tungeongelea biashara. Lakini yule ni mdogo wangu, ndo familia yangu. Ninapoona kwamba anaelekea vibaya, mimi lazima nimnyooshe. Sawa. Tungeongelea biashara. Lakini yule ni ndugu yangu.
Hata kama Idrisa, huwezi kuja kuongea uchafu katika nyumba yangu Idrisa. Umeelewa vizuri? Huwezi kuja kuchamba mbea katika nyumba yangu. Sawa? Yaani unaongelea kuhusu watoto wadogo kama hao? Watoto wadogo? Idrisa, how are you?
Yaani kwa maneno hayo nahisi ya kwamba ni sawa kitu ambacho unachokifikiria, kwamba nahisi ya kwamba unashindwa kujua majukumu yako. Kwa maneno haya unayoongea inaonyesha wazi ya kwamba hata mdogo wako hana tabia nzuri. Na chanzo ni wewe.
Yo, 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 yo. Naona umepachoka humu ndani.
Kwa nini unaruhusu tabia mbaya?
Yaani umepachoka hapa kwangu. Leo umefika tu, umepachoka, si ndio? Ah, nyanyuka. Toka. Toka kwangu.
Okay, mimi naondoka, lakini jaribu kuongea na mdogo wako.
Ondoka. Out.
Kama ni tabia yake, asimfunze mdogo wangu tabia mbaya.
Idrisa. He! Nyumbangu mimi unakuja kunipangia mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wako anafanya hivi hivi hivi. Mdogo wangu stari yake. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Who are you? Katika nyumba yangu unaleta